Bwana Yesu asifiwe akina mama. Kinachoongelelewa ni kweli, wamama wenzetu wa zamani walikuwa wanajituma na wakutumikia wingi. Mama alikuwa anabeba mwenyewe, mama alikuwa akijitolea mwenyewe na anabeba. Kama vile dada umesema, mwenyewe alijenga, aliambia nani, alimwambia Elisha. Ni mama mmoja tu, hawakukuwa wawili, na kwenda ambie jirani yake, nisaidie mtumishi wa Mungu, nataka nimjengee kwangu, lakini amejituma mwenyewe. Akasema hivi, mume wangu anayepita pita hapa kwetu ni mtumishi wa Mungu, mimi namuona angekuwa anapita tu alalelale tu, sisi tungemsogeza tumweke kwetu. Naona anapita nalala hotelini, anapita nalala huko. Hapana, mimi namuona ni mtumishi wa Mungu, tumjengee kachumba kwa hii maeneo yenyewe nabaki wazi, tuweke na kinake taa, tuweke na kitanda na meza, na akipita lale hapa, asiendi lala wapi, asilale hotelini. Sasa ni kitu kenyewe kwa shirika mnakosea. Hata mkisikia wanatangaza kuna mgeni anakuja, tumchangie alale hotelini, na mna majumba, mnakosa kusema mimi mama, mimi nina nyumba ya wageni, nipeni huyo mgeni mweke kwangu. Unaona kuna vitu vyenye sisi kanisa linalemewa, lingeleta mgeni, unasikia tungeleta mgeni, lakini hatujiandae maeneo ya kulala, hamna nyumba ya kulaza mgeni. Hiyo yote ni kazi ya wamama kulala. Wamama hatujui maeneo yetu. Jana niliwaza jana, watu wako wanatoka hapa kwenye maombi, wanaenda nyumbani bila kunywa uji, na wakina mama wapo na kamati ya wamama ipo. Kuna wamama hawajiwezi humu, wakifika manyumbani ameshinda hapa na njaa, akifika nyumbani tena anaendelesha hivyo hivyo mpaka ashapige kaugali. Na hapa kanisani angeenda na kunywa uji, akifika kule nyumbani anze pambana na vya usiku apate chakula. Hiyo ni kazi ya wamama tumepoteza, mama mchungaji. Huko kote Mamwanza tumepita. Hii maombi. Niko naona uko natoka ile saa 12 watu wote wanakaa hapo, wanaenda na kunywa uji na wanaondoka. Kila siku wanaenda na kunywa uji. Sisi tumeshindwa kutafuta mtama na kale kanani, tunachanga changa, tunafanya mfuko muwili tu. Tunaleta hapa kanisani, na mwingine analeta sukari na changa mle. Wakitoka waende wanakunywa uji, wakupatia wewe baraka. Tunashindwa wamama, tunashindwa. Mungu atusamehe sana. Amen. Kazi ya wamama si kazi tu ya kuingia na kutoka. Unajua mama ameuliza vitu vingi. Kwa nini hatufanye? Au akasema kwa sababu hatuna kazi, hatumchi Bwana. Mnamcha Bwana, mnakuja kanisani, mnaogopa dhambi, lakini hamfanyi vitendo. Kumcha Bwana mnamcha, mnaomba, mnalia, mnaogopa. Kuna mtu mwenye dhambi humu? Ni mmoja mmoja. Kumcha Bwana ni kufanya nini? Kuogopa dhambi. Ukiogopa dhambi unakuwa mcha Bwana. Sasa kinachokosekana mu maisha yetu ni uchoyo, kuwa na moyo wa ubaguzi. Nikifanya fulani atakula, hapo kako ndani yenu. Sasa hiyo ndio mnabidi mtoe. Mkifanya Mungu anakula, hapana mtu. Kwa sababu hatutakuja kumuona nani? Mungu. Tunapofanya tunafanya kwa sababu Mungu tutampa hapa hapa na kule mbinguni tunavikuta. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndio maana ninyi mnapokaa tu dada, achana na wazima kama wazima. Ninyi wakina mama, hivi tunaona kwa tunazungumza hapa mambo ya kina mama. Inabidi mjitambue.
Unajengea Mungu, Mungu anadai. Unapokosa juu unamwona mama Recho ama vile au ukomoe, kwa sababu aliyoongea si mimi ni nini, aliongea ni Mungu. Na Mungu anaweka mwezi wa 9, mtu anashinda kusema milioni 1 mimi nitaleta kwenye mwezi wa 9, nitakuwa naweka 50 50, nieleze milioni 1. Hii ni pando napanda kwa watoto wangu Mungu, na hasa nitakuwa nimefariki, hii sadaka yangu ikalinde watoto wangu na wajukuu. Ni kitu sisi wamama tumekosa.
Amen.
Nikwambie, si wamama wabeba, wa baba wabebi watoto, wamama ndio wanabeba.
Amina.
Weka hicho ndani. Wanaoombea watoto ni wamama, wanaojitoa sadaka kwa leo ni wamama.
Amen.
Kanisa za leo zinajengwa na wamama, wa baba ni wavivu tena wenye kupenda hela. Ukiangalia mtu kwa utoaji wa leo, mtu wanaume wadogo. Kwanza nilikuwaza leo, ndio nilikuwa nawaza hivi, tutafanya budget, wamama wote pesa zao zitakaa pembeni, kisha tuje tuangalie wanani walipataka pesa nyingi.
Yeah.
Nimekiwaza hicho, maana tutabidi tufundishe watu kila njia, ili tuone kama Mungu atavunja hii pepo yenye ilifunga watu wasiwa njia. Tutatafuta majina ya kina mama namna walitoa, tunaweka pembeni.
Mm.
Hiyo ni kweli. Mama mwenyekiti, mnisaidie kwa hili. Hii utoaji wa kujenga kanisa inabidi tulifuatilie, kwa sababu unapofanya na kusukuma mwenzako itakusaidia na wewe Mungu kupa ingine.
Amen.
Hata ukitoka hapo kapigia mwingine simu, ndugu, tunaanza ujenzi, na wewe uanze na wengine, na wewe vile uko unafanya kampeni. Usilishie hapa, si wamama tusimame kama wamama, na Mungu atakumbuka na watoto wetu, Mungu atawalinda.
Amen.
Mungu hatakuacha. Ye tunatupitia malaana watoto wetu kwa vibaya, wanamaliza shule hawapati kazi. Mungu anasema mama yako nikukupa kazi ya nini? Sijui nikuambie jamani. Kuna mtu mmoja alinipigia simu kwa kwenye makambi, mama niombee niende Ulaya, mama niombee niende Ulaya. Mama yake iko kule, ana watoto hao watatu wako Ulaya, watoto wake watatu wako nchi za Amerika huko. Sasa nikaanza ombea mwingine mtoto wake wangapi? Wanne, naye afanyeje? Naye aende. Sauti kaniambia hivi, huyu anayekwambia umuombee mama yake ashanitolea mimi kanisani kwa watoto wanne ni warufu wawili, huyu mtoto hatoki hapa. Nikamwambia Mungu nihurumie, yeye ni wangu wa kiroho. Akaniambia acha kudanganyika na kuombea watu. Watu ukiwaombea wataenda watakumbuka wa mama zao, hawatakukumbuka wewe. Mbingu zinaongea. Maki Mungu anakasirika. Wewe acha kuomba, si watakumbuka wazazi wao waliowaleta duniani. Na wao wa kiroho wanakujua wao. Unaona si ya Mungu. Unasikia sio ya Mungu. Nikasema mbona Mungu anakasirika? Nikamwambia dada yake mwenyewe kwa Ulaya, tumtolee Mungu mwenzenu apate njia. Jitahidini kumtolea Mungu. Akaniambia mama nini? Nikamwambia ndugu yako atakuona kwa sababu yako yenu nyinyi. Mlienda mkumbuki Mungu, mnapeleka wazazi wenu, hamkumbuki hata wazazi wa kiroho, hamkumbuki hata mchungaji, hamkumbuki na kanisa kujenga. Ndio ule mtoto akalisikia, kaanza kuwa anatoa pesa za ujenzi, kaanza siku moja anaenda ubiri, akatumia pesa ya kuhubiri, ndugu yake akapata kibali. Na hii kitambulisho cha urefugee hiki kinatuma watu wanaishi nje ya watu. Sina nawapatiaga ule unani ukadi. Ila ikadi miaka ina hajaipata nje ya watu. Mdogo ndugu yake kwa anapana anatoa. Ndio Mungu nikamwambia sasa ndugu yako mwenyewe anaanza saidia kanisa. Na ndio amenilipia nimeenda ubiri. Mupe basi kadi ya kuishi atamtukuza. Kwa miaka hiyo akampa kadi. Lakini hasira iko kwa nani? Kwa mama. Sasa mama mbona anapokea pesa kutoka huko, mbona anikumbuki mimi? Nakwambia tunayoyapanda yanasaidia familia zetu. Hiki kitu sasa tukivalie nzuri, tukifungie mikanda kabisa.
Amen.
Tuangalie kama Mungu atakumbuka familia zetu kupitia vyenye tutafanya. Hii ni mradi mkubwa tumeuanzisha na tuna hela. Si ndio? Lakini kwa sababu ya Mungu anadai atatupa pesa.
Yeah.
Hii ndio nakwambia ni kweli. Na Mungu atawainua. Kwa sababu ni mbingu zimedai, ninajua zitagusa watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie, angalia ile yenyewe Mungu ananiambia. Si angalia mama Jemima na huyu mama Jemima anahitaji 100,000. Sema 100,000. Kwa nini sasa anahitaji? Unajua hii gari yake inakunywa mafuta. Unajua vile. Si ndio wa mama? Sinaongea na kamati ya wamama na mama wote. Kuna mengine.
Kamati ya mama inaanza angalia. Mimi wiki hii nabidi ninunue mafuta. Mama nakuwekea mafuta. Pita kwa siku fulani. Kama naona kama mama atafika sokoni atanunua. Mwambie mama pita kwa siku fulani weka mafuta hapo. Hiyo inasaidia maisha ya Mungu kwa sababu kufanya jambo kwa mtu mtakatifu. Usifanye fanye. Fanya huyu ni mtu wa Mungu. Nikifanya kwa huyu Mungu wangu anaona. Ukifanya mwambie Mungu umekula. Mungu anakuambia nimekula. Fulani yuko wapi? Ah, nimekula hata na nilishiba. Sasa nami nitembee. Mungu anakutendea. Tutoke kwenye hali ya ukawaida. Tunaanza mwaka mpya na mambo mapya na vitu vipya.
Amen.
Tuchukue vyote vilipita 2020, 2020, 2025, vyote tunatupa kwa shetani na mambo yake. Tunaanza 2026. Leo ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza tunaanza sadaka ya kwanza ya ujenzi.
Oh,
Haoni kama Mungu hapa anatulenga? Hapa Mungu anatulenga kabisa vizuri.
hallelujah.
Hapa anatuambia sasa muangalie namna mtatembea. Ndio maana nilisikia vibaya wakati niliita wamama, nikaona wanazuba. Nikasema mama mbona wanakuwa hawaelewi? Juu makanisa zote wamama ndio wanaeleweka kuliko wababa.
Yeah.
Sisi tu tunatembea wamama wanakuwa kwa kuelewa ba. Su, ukikuta wamama wenyewe waelewi, wana roho mbili. Huyo ni mshirikina. Huyu anaenda kwa nani, kwa Freemason. Huyu ana roho ya ubaguzi, karoho kawivu. Lakini mama mwenye kuelewa, mwenye anajielewa, ukitamka utoaji, anajua mtoto wangu, mali yangu, mume wangu, Mungu wangu, huyu mwanaume ni anaanza weka vyote, sasa natoa sadaka ya hivi. Aisha elewa. Ndio maana niliwaambia ile muda nikasema, mama mtaniangusha. Sisi ndio tunabeba majukumu makubwa, lakini inatuzidi akili. Sasa ni muda wetu sasa. Mama mwenyewe akuonekane, wewe muende mtangazie. Mwambie 2025 imepita na mambo yake. Kila mama anaanzana na 2016 na 26 tunaanza vizuri ili kusaidia jamii zetu na ndugu zetu.
Amen.
Tuone kama tutapenya, tuone kama watoto watapitia njia nzuri. Leo watoto ndio wakwenda vibaya, leo watoto kulala mitaani, leo watoto ndio kubeba mamimba ya mitaani, leo mvulana ndio kupata kazi anakusahau. Ni muda wa kutafuta Mungu kwa kila njia. Sasa Mungu umekosa hapo na mimi nakupatia tena. Mungu umenitoka huko na mimi nakuja huko. Mabinti wote wanashindwa kuolewa, fanya kila kitu. Kuna jambo moja nilifanyaga mimi. Nilienda wakasema tuna mchango, tuna mchango kanisa ndogo. Tunataka tununue tawi moja, tununue tuwatafutie kiwanja. Tawi alitafutie kiwanja. Nikaenda nikatoa 120,000. Nikasema nimetoa. Nikalala. Mungu akaniambia una akili ndogo. Umetoa 120,000. Umemwacha ule binti wako. Ule mtoto ukimtolea atakuwa vizuri. Nikasema mbona sina hela? Akaniambia umebaki na dola 5. Dola 5 ni 12,000 na ishirini na 12,000 na 2,500. Akaniambia ukimtolea tu dola 5 tu. Nikaenda nikachukua hiyo hela nikamwambia muandike hapo kwenye mnaandika utoaji, muweke jina mtoto anaitwa Rehema hapo, na ametoa hiki. Hapo nimeambiwa na nani? Na Mungu. Kumweka pale, wakamweka pale, anatafuta anasoma tu, hajafika hata sekondari. Akaendelea sekondari akamaliza. Wavulana wakija wakumharibu ile pesa inarudia. Anaambia mama, nachangamoto huko shuleni, mwalimu ananitaka, nikasema tutakemea, atashinda. Huyu anashinda anapita. Mpaka amemaliza, anapata diploma, anaenda tena kwenda kusoma tena vyuo, alimaliza na anamaliza tena miaka 5 huko kwenye sipo, mbingu zinamlinda. Ndio huyo amepata mchumba. Nikitoa nasema huyo mtoto nani muandike hapo. Nikitoa dhambi muandike na fulani hapo. Hivyo ndio ninavyowaga. Naweza nikatoa niko na mabinti kama wangapi. Nikiona niko naweza, niko na mwingine wa kiroho. Mnaandika fulani, muandike na fulani, muandike na fulani. Watu wanaandika andika hapo. Unasema unawatolea kwa nini? Mimi najua. Hiyo nani pesa. Ilinde wa kiroho, ilinde na huyo mwingine, ilinde na huyo mwingine wangu. Ili nione kama tafikia muda wa kusema nioweshe. Sasa mmoja huyo sasa wa kwangu. Ndio maana sadaka zetu sisi wa mama na miradi yetu, angalia hata kwa karatasi. Wamama wazima, Mungu kwa karatasi kadogo ndio kwenye mipango yenu kadogo. Wengine wana daftari kubwa. Na hii daftari kubwa ishakajaa.
Wakina dada wa kanisani, mimi ndio nawaangalia mafungo yao ya wakina dada kwa mwezi, kila mwezi tunafanya mafundisho ya wadada, tukafanya miradi ya kanisani, tunafuga. Kisha kuwa na ng'ombe hizi, tulienda tukafuga kwanza mbuzi moja, ikafikisha ikazaa ikawa mbuzi miwili, mbuzi nne tukauza, tukanunua kitoto kia ng'ombe kidume, kikakua kidume tukauza, tukanunua kadiki kakakua kamebeba mimba kamezaa. Au ni nani ya wadada, hayakuwa ya wanani, ya wamama. Sasa kanisa linajenga, kanisa linasema hivi, tunajenga, tunahitaji kila mwezi watoto wa kike wao wanatuletea 200,000 200,000, 300,000. Wamama hivyo hivyo, kama wa vijana wa kiume hivyo hivyo, kila mwezi kifika yetu hizi wamna hao walifikisha nyingi leo, na sisi tufikishe hivi, tunapambana, tunawapita wa mama wanatangaza wamama watoto wamewapita leo wameleta 300,000. Kesho wamama wanajitahidi mwingine mwezi wanaleta 500,000. Tumeshinda tena, wadada yuko wapi? Tumeshindwa. Hapo tunapambania hivi, tuko tunajenga kanisa ghorofa. Hivi ndio tunalijenga, maana hivi tumeshafunika, tumeshamwaga, tunakuja tunakuwa kubwa. Sasa kubwa sana. Tunatoa hela. Wadada wanatoa, wa vijana, wa baba, wamefikisha wa baba kivyao, na wadada kivyao, wa mama kivyao, au na mashemasi na wazee wa kanisa na mchungaji kivyao. Ndio watu wanakuwa wanakutana, mbona hao wanawapita, mbona hao wanawapita. Hivyo ndio wanafanya kazi ya Mungu. Mwache kulala, mngekuwa na nauli niwatembeze mbona namna wengine wanao. Ningewapeleka muone namna wengine wanachangamkia kazi ya Bwana. Wewe mnasema mna hela, wenzenu hawana pesa na kwenye vita risasi zinalia, watu wanajenga. Watu wanauawa, watu wanajenga tu. Wale hiyo ni mji wetu wenyewe uko vita, ndio kwa wanajenga. Hatujali vita, tunajali tuwekeze mbinguni. Wako wanaingia kwako, wanabeba na kato, wanabeba na simu, wanabeba na pesa zote, wanakubakia na watoto. Utakosa kutoa. Ukiviacha watakuja kuvichukua. Toa toa tu viende kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Asante. Safi. Ndio maana mimi niliwaambia mimi ile mara ya kwanza ilikuwa ni Jumapili hizi, na bado tunaendelea na mambo mazuri kabisa kutiana moyo, lakini pia kukumbushana hasa nafasi ya mwanamke. Na ujue vitu kama hivi tunapokuwa tunaelezwa, watumishi wa Mungu, yaani kwanza tunamuona yule anayetueleza kama vile anatupotezea muda, mbona ni vitu tu ambavyo tunavifahamu, lakini tunavifahamu ndio, ila hatuvitendi. Unaona, lakini ni vitu ambavyo ni vya uhalisia kabisa. Na mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amen.
Umetukumbusha hapa jambo moja, sijui yaani sijui kama kuna mtu ambaye amekamata hili. Unaona kwamba kumbe inatakiwa kwenye maombi kama haya, ule muda wa kumaliza tupate shukuru hapo. Lakini nani ataandaa huo mpango? Ni mama. Sasa na leo tena ndio wamekuletea tena mambo ya kunyosha kanisa zima tena uchi. Si kila mmoja anaenda kujinywea huko huko kwake, tena ndio si kuchukua kikao. Yaani kanaleta kamjadala, alafu ambapo kanagawa